Kusalitiana yametoka wapi? Najiswali moyoni, yametoka wapi? Mambo ya kusalitiana yametoka wapi? Na waswali wakina ndoa yametoka wapi? Mambo ya kusalitiana yametoka wapi? Na wauliza wapendwa, yametoka wapi?
Mambo yanitiayo uchungu ni waonapo wakina ndoa wafungapo harusi, walapa mbele za Mungu na kanisa, wakiahidiana kwa pamoja, nitakuwa mwaminifu kwako mpenzi, kifo ndicho kitutenganishe mimi na wewe. Mbona humsaliti mwenzio kwa uzinzi utendao? Wamsaliti mwenzio kwa ukahaba unaoutenda, wamsaliti mwenzio kwa usharati utendao. Mezali husema kunya maji la birika lako mwenyewe, si kwa wageni.
Mambo ya kusalitiana yametoka wapi?
Usaliti imetokea wapi?
Najiswali moyoni,
Najiswali, najiswali,
mambo ya kusalitiana yametoka wapi?
wakina ndoa yametoka wapi?
Na waswali wakina ndoa yametoka wapi? Mambo ya kusalitiana yametoka wapi?
Usaliti yametoka wapi?
Na wauliza wapendwa, yametoka wapi?
Wapendwa, wapendwa, usaliti yaumiza kwa mume na mke. Leo msaliti huyo uliyempenda. Kumbukeni pendo lenu la kwanza, ulisikia roho inagonga, ulitarajia jibu njema toka kwa mwenzio, ulifurahi na kusema ni wewe ufae maishani mwangu. Adamu kumupenda mke wake alikula tunda pasipo kutafakari. Furahia mke wako, furahia mume wako. Mungu alipowaumba aliwaumba mume na mke. Furahia mpenzi wako, msije mkawe kama Yuda kwa kumsaliti Mwokozi kaikosa urithi wa mbinguni.
Mambo ya kusalitiana yametoka wapi?
Ya kusalitiana yametoka wapi?
Najiswali moyoni, yametoka wapi?
Najiswali mimi, yametoka wapi?
Mambo ya kusalitiana yametoka wapi?
Kusalitiana yametoka wapi?
Na waswali wakina ndoa yametoka wapi?
Wakina ndoa
Mambo ya kusalitiana yametoka wapi?
ya kusalitiana yametoka wapi?
Na wauliza wapendwa, yametoka wapi?
Wapendwa, nina swali nauliza wakina ndoa, ni jambo gani ambalo limesababisha kukosa uaminifu katika ndoa? Najua muna majibu mengi ya kunipa, ni mtihani nawapa, lakini mimi nitaleta majibu mawili tu. Jibu la kwanza ni wakati mume ama mke anaenda nje ya ndoa kabisa, hiyo inaumiza na hiyo inasababisha ukosefu ya uaminifu katika ndoa. Na ya pili ni wakati mume ama mke anaenda nje ya ndoa na huko analeta magonjwa ya zinaa. Kwa kweli hiyo nayo imesababisha kutokuaminiana katika ndoa. Wakina ndoa na waonya, angalieni mahali mulipoanguka, mukatubu na kuitunza tena ndoa yenu upya, maana Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Takaseni ndoa zenu kwa neno la Mungu.
Mambo ya kusalitiana yametoka wapi? Najiswali moyoni, yametoka wapi?
Yametokea wapi?
Mambo ya kusalitiana yametoka wapi?
Yametokea wapi? Ae, wakina ndoa yametoka wapi?
Na waswali wakina ndoa yametoka wapi? Mambo ya kusalitiana yametoka wapi?
Yametoka wapi? Tunzeni ndoa zenu, kumbukeni patano lenu.
Na wauliza wapendwa, yametoka